Kuyajua Mambo Yangu na Daktari Jim Richards. Sihitaji kubeba maumivu yako, nina vya kutosha vyangu. Inaonekana kwamba si daima, ingawa kwa nia njema, tunavamia eneo la kihisia ambalo si letu. Tungependelea zaidi kushughulikia masuala ya watu wengine kuliko kushughulikia yetu wenyewe. Kuvamia masuala ya wengine ni wazi na ni makosa. Mara nyingi watu wanatualika katika maeneo haya, lakini mara chache tunasimama kwenye mipaka ya kibibilia ya huduma. Tumevuka mipaka tunapochukua uzito wa kihisia wa matatizo yao. Ingawa dhana zetu za huduma au za kusaidia wengine ni kawaida zinazokubalika, mara nyingi zinapingana na kanuni za kikabila. Tunavuka mipaka kwa ufahamu mdogo kwamba hii ni mbaya kiroho au kihisia. Tunaunda migogoro na kuvamia faragha. Kisha tunashangaa kwa nini tuna machafuko na maumivu na maumivu. Biblia inasema, basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho, kwa maana kesho itakuwa na mambo yake yenyewe. Wakati mwingine tunachukua matatizo ya watu wengine bila kujua kama njia ya kuepuka yetu. Utafiti unaonyesha kwamba akili zetu lazima kuwa na madhumuni ya kuishi, zitengeneze vikengeuzi kutoka kwa matatizo yanayoogopa kukabiliana nayo. Kwa wazi, kukataa huko hakupanguzi maumivu katika maisha yetu, inatuzuia tu kukabiliana na kile tunachoamini kuwa ni chungu sana. Text 3. Kwa wengine, njia mbadala ni kufanya kazi kupita kiasi. Kwa wengine ni ugonjwa, wengine wanahitaji mgogoro, na kwa wengine bado njia ya kuepuka maumivu ni kuchukua masuala ya watu wengine. Ukosefu wetu wa hisia za kihisia na wengine ni kuonyesha tu la kutowepo kwa ufahamu wa kibinafsi. Tunavuka mipaka kwa sababu haujui ama hatujui, kwa sababu huko katika kukataa, na tunamkataa kwa sababu tunaogopa kukabiliana na maumivu yetu wenyewe. Kwa kifupi, ni lazima tuwasiliane sisi wenyewe kabla ya kujua tofauti kati ya masuala yetu na yale ya wengine. Mnamo 1981 nilitoka kwenye mimbari kwa takriban mwaka mmoja. Kwa kweli sikuwa na nia ya kurudi tena katika huduma, na singerudi kamwe isipokuwa jambo moja tu. Mungu alizungumza na moyo wangu na kusema, mwanangu, unajaribu kuwafanyia watu kile ambacho hata mimi sitawafanyia. Wakati huo nilisoma tena Injili, nilizisoma kwa akili iliyo wazi, nikiziendea kana kwamba sijawahi kuzisoma hapo awali. Sikuchukua chochote kwa urahisi, nilidhani juu chochote niliyohoji, kila kitu nilichokifikiri nilijua. Nilichogundua kilikuwa cha kubadilisha maisha kabisa. Niliona jinsi Yesu alivyohusiana na kuingiliana na watu. Ilikuwa ya kushangaza jinsi matokeo mengi yenye fursa ya kuvuka mistari ilikataa. Hata hivyo, kuvutiwa katika mambo ya mtu mwingine hakuwahi kuvamia mipaka ya mtu mwingine, na hakuwafanyia watu kile wanachopaswa kujifanyia wenyewe. Katika hadithi ya mwana mpotevu, baada ni tajiri sana, walakini mwana anaondoka. Kisha mtoto huanza mchakato ambao lazima ajifunze kukabiliana na matokeo ya matendo yake. Kitabu cha Methali kinatuambia kwamba mpumbavu ni mtu ambaye hatafundishwa kwa mafundisho. Methali 15 mstari wa 5. Hili si neno la mpumbavu kama ilivyo katika Mathayo 5.
ambapo ninamaanisha mtu asiye na dhamani na asiye na dhamani ni mpumbavu. Kwa mtazamo huu ni mtu ambaye hatajifunza kwa mafundisho. Badala yake atachagua kujifunza kwa njia ngumu na kwa uzoefu. Biblia inasema kupigwa ni kwa mgongo wa mpumbavu. Tuamini pekee la mpumbavu la kujifunza ni wakati anapokubali matokeo ya matendo yake. Maumivu mengi katika maisha yetu huja kwa sababu tu hatukusikiliza. Watoto ambao hawasikilizi wazazi wao kwa kawaida hupata maumivu mengi. Watu ambao hawatafuti na kuzingatia ushauri mzuri daima huishia kwenye shida. Wanataka kuepuka maumivu, lakini wanataka kufanya mambo kwa njia yao wenyewe. Mtu wa kutisha zaidi ni yule anayekataa ushauri. Hupata maumivu, lakini baada anakataa kujifunza kutokana na matokeo. Watu kama hao wamehukumiwa kwa maisha ya uchungu. Mpumbavu mkubwa ni yule anayejaribu kumzuia mpumbavu kulipa gharama. Mara nyingi watoto wangu ni watu wengine maishani. Mwanangu alipokuwa wakienda kwenye mwelekeo mbaya, nilitoa ushauri au mswada wa hekima na waliendelea kwenda njia isiyofaa. Hatimaye wakaingia kwenye magumu. Wakati huo mitazamo ya kibinadamu ingenifanya nihisi kwamba nilikuwa na daraka la kuwaokoa. Hata hivyo, kufanya hivyo kungekiuka kila kitu ambacho maandiko yalinifunza kuhusu hekima na mahusiano. Hata hivyo, mara nyingine saa sana niliingiliana kati ili wasipate madhara ya matendo na uchaguzi wao. Kisha nikajiuliza, kwa nini hawakukulia katika eneo hilo? Je, ni tatizo lao? Hapana, ni shida yangu. Nilipovuka mipaka yao ya kibinafsi, nilifanya shida yao kuwa shida yangu. Nilikataa kuwaruhusu kupitia michakato ambayo walipaswa kuyakabiliana na matokeo ya matendo yao na hivyo kujifunza. Niliwazuia kuchukua fursa pekee ya kweli waliokuwa nayo kujifunza. Niliwaekea dhamana. Hebu turudi kwenye hadithi ya mwana mpotevu. Baba ya mwana mpotevu alikuwa na rasilimali za kumdhamini, lakini haikuwa mpaka mtoto alipokuwa akila chakula cha nguruwe kama mtumwa, alikuwa akilipa gharama, ndipo alipojijia mwenyewe. Ugumu na njia ya kutofanya kuwasaidia na ukweli, madhara yanatisha. Wakati watu wanakabiliwa na matokeo yao bila kuingia kati kwetu, wanageuka Mungu. Kisha ana nafasi ya kuwa mwalimu wao. Watu hujifunza kupitia matokeo. Tunauita upendo unapoingilia kati, kuwafanya maamuzi na kuingia katikati ya mambo yao. Lakini upendo unategemea ukweli. Unapokiuka kanuni za kimaandiko, sio upendo. Huku ingetufanya tuseme, nilifanya maamuzi mabaya na sasa Mungu ananifundisha somo kwa kunitesa. Fikra za aina hii ni mwendelezo na upumbavu. Bado ni kukataa kwamba matokeo haya ni matokeo ya moja kwa moja ya matendo yangu na kwamba Mungu hana uhusiano wowote nayo. Bila shaka Mungu yuko siku zote ili kutoa nje, lakini kamwe si yeye anayetuweka katika maumivu. Badala yake, yeye daima husimama tayari kusaidia tunapokuwa tayari kupokea usaidizi, lakini kamwe halazimishi msaada wake kwetu. Tunafuatilia watu na kujaribu kuwasaidia kurekebisha matatizo na hali zao ambazo hatupaswi kufanya. Na mambo yasipotokea jinsi tunavyotaka, tunasema unanikosesha furaha, au vitu vya watu wengine kuwa vyetu. Tunapata maumivu na upumbavu wao kwa sababu tulivuka mipaka ambayo hatukupaswa kuvuka. Hatuwezi kamwe kuwahudumia watu tunaowahukumu. Tunapowahukumu, tunatoa hukumu zetu. Huku hivyo inaweza kuwa ni toba au ikawa ni adhabu, lakini iwe nzuri au mbaya, sasa tunafuata ajenda yetu wenyewe. Sasa jinsi wanavyojibu inatuhusu. Tumejikwaa kihisia katika milango wa maisha yao. Sasa tunahitaji wao kutenda kulingana na hukumu yetu. Ikiwa hawafanyi hivyo, ni ukiukaji dhidi yetu. Ni lazima tujifunze kuwaacha watu waende kwa Mungu na kushughulika masuala yao wenyewe kwa wakati wao. Mungu ana nafasi zaidi katika kushughulika na mambo ya watu kuliko sisi. Ikiwa tunawapa watu ukweli wa upendo kisha kuwaacha peke yao, Roho Mtakatifu anaweza kufanya zaidi katika maisha yao kuliko uendeshaji wetu wa shinikizo linaweza kufanya. Shida ni kwamba hatuwasiliani na mioyo yetu wenye au Mungu ndani ya mioyo yetu. Tumezoea kuishi maisha nje ya hukumu zetu, kwamba hatujui tunaacha wapi na mtu mwingine anaanza. Hatujui tofauti kati ya maswala yao na maswala yetu. Yesu angeruhusu watu wamvutie katika mambo yao. Hangeruhusu watu wamletee katika masuala ambayo walipaswa kuyatatua katika mioyo yao wenyewe. Yesu alijua alikuwa akienda, alijua yeye alikuwa ni nani. Utambulisho wake na kujistahili vilianzishwa kwa sababu ya yeye alikuwa katika uhusiano na Mungu. Kwa hivyo watu hawakuweza kumvuta yeye katika masuala yao yote ya kibinafsi au ya kidini. Sisi kwa upande mwingine tunavutwa katika masuala haya kwa sababu hatujui jinsi ni nani ndani yetu Yesu. Hatuna hisia ya msingi ya kibibilia ya kujidhamini. Hatuna ujasiri katika upendo na kukubaliana kwa Mungu. Kwa hivyo tunajaribu kupata kutoka kwa watu. Tabia hii yenyewe yenye mwelekeo wa mahitaji daima hutuweka katika mambo yao. Hatutaki migogoro na tunataka kupendwa. Kwa hivyo tunavutwa katika mambo ambayo si yetu. Hata hivyo wanakuwa na migogoro. Tunawekwa hadi ambayo hatutaki kabisa, na kisha tunakatishwa tamaa na wengine kwa sababu tunafikiri wanatutumia na kutudanganya. Inashangaza kwamba hatuwezi kusema hapana na bado hujisikia vizuri kujihusu. Hatuna amani ya kutosha, furaha au utimizo ndani ya mioyo yetu wenyewe. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ikiwa kwa namna fulani tunaweza kutosheleza kila mtu na mwingine, basi tunafikiri kwamba kwa maana fulani tunaweza kuwaridhisha wengine wanatupenda, na hilo linatutosheleza mahitaji yetu, lakini hilo alifanyiki. Kwa nini tunawaruhusu wengine kutuvuta katika mambo yao? Kwa nini tunapaswa kuwa vile mtu mwingine anataka tuwe? Je, kuna ubaya gani kwetu kwamba hatuwezi kuwapenda wengine jinsi walivyo? Kwa nini tunapaswa kuwafanya wengine kuwa watu tunaowataka wawe kabla ya kuwapenda? Kwa nini wanapaswa kuamini mambo yale yale tunayoyafanya kabla ya kuwapenda? Kwa nini tunapaswa kuwa vile wengine wanataka tuwe kabla ya kuamini kwamba wanatupenda? Ukiwa hisia yako ya kupendwa na kukubalika haijakita mizizi katika uhusiano wako na Mungu, utajifanya kuwa chini ya hukumu za wengine. Utakosa uhuru wa kihisia wa kuruhusu wengine kushughulikia masuala yao wenyewe na Mungu. Ikiwa hitaji lako la kuidhinishwa na wengine litapita kile unachojua kuwa hekima ya kibibilia, basi utaishia kuyaingiza maisha yako na masuala yako na kuyafanya yako wewe mwenyewe. Acha nikupe ushauri mzuri. Sema tu hapana.